Kumwaga Rais Kikwete ambaye anamaliza uongozi wake wa awamu ya 4. Naam, kinachoendelea hivi sasa baada ya mizinga 21 kupigwa pamoja na wimbo wa taifa, hivi sasa gadi zinatengeneza herufi ya omega, ambayo herufi hii ya omega inaashiria mwisho, na Rais Kikwete atakagua gwaride likiwa katika herufi hiyo ya omega. Hizo unazosikia ni amri ambazo zinatolewa kwa jeshi kujipanga sawasawa kwa ajili ya kutengeneza hiyo herufi ya omega. Herufi ya omega ni herufi ya Kigiriki.
Naam, ni herufi ya mwisho katika Kigiriki. Ingekuwa ni hizi tulizozoea sasa ndo Z.
Naam, ni herufi ya mwisho ya Kigiriki kama ambavyo Haonga amesema, na hapa inaashiria kwamba ni mwisho wa utawala wa awamu ya 4, mwisho wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete, na ataenda kukagua gwaride hili likiwa katika umbo hili rasmi kabisa.
Naam, najua katika Kigiriki kuna herufi nyingi: Alif, B, T, Theta, Eta, Theta, Upsilon, wataalamu wa mahesabu haya. Kwa hiyo hii ndio omega.
Na bila shaka unaona jinsi ambavyo linatengenezwa hiyo herufi ya omega.
Naam,
Vikosi vimejipanga vizuri na inapendeza jinsi ambavyo inakaa.
hii ni sanaa kweli kweli, na imempata rais tena anapenda hesabu, basi bila shaka mambo yatakwenda.
Kwa kweli ni sanaa ya aina yake.
Mheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hapa gwaride limeomba umbo la omega. Omega ni herufi ya mwisho ya Kigiriki. Katika sherehe yetu leo inaashiria mwisho wa uongozi katika serikali ya awamu ya nne. Mheshimiwa Rais anayemaliza muda wake ataomba kukagua gwaride likiwa katika umbo la omega.
Kamanda wa gwaride ni Kanali Paul Kisesa Simuli, halikadhalika Kanali Warioba Kikanga Warioba.
Na hapo alikuwa ni Kanali Paul Kisesa Simuli akimkaribisha rasmi rais kwenda kukagua gwaride likiwa katika umbo lile la omega.
Mwisho wa kazi ya awamu ya nne.